Wizara iliwapatia zawadi za pongezi mliporejea. Nilimwona katibu mkuu akila nanyi chakula usiku, aliwapa vizawadi vyake vidogo, mkamshukuru sana, mkaserebuka naye, nami nikapiga simu kuwapongeza. Sasa leo nimeona nami niwe nanyi na niwatunze kidogo. Kwa hiyo kuna vijisenti vya mafuta vitapita pita huko kwa wachezaji na makocha wao, lakini huko nyuma nilikuwa nalia, nasema kuna timu ilicheza hapa Taifa Stars, wakafunga timu kuingia sijui nusu fainali, kina Hassan wakasimama na wakurugenzi na Karia, piga viwanja wote, wakabandikwa viwanja vya kujenga nyumba zao. Lakini waliokuwa wameleta makombe ndani, kombe kabisa ili hapa, sio nusu fainali. Sasa leo na revenge. Nitawapatia watoto wangu viwanja vya kujenga nyumba zao. Bahati mbaya au nzuri, viwanja vyote vitakuwa kule na mimi mama yenu ninakokaa Dodoma. Najua baadhi yenu itakuwa shida kujenga Dodoma, lakini kwanza pokeeni viwanja, tutaona nini cha kufanya huko mbele. Leo pokeeni viwanja. Nawapa viwanja kwa sababu, na nilisema siku ile, maneno yangu yakenda yakageuzwa juu chini. Nilisema vijana hawa wana future, wana maisha baada ya wao kuacha kucheza. Mchezo huu unategemea miguu na nguvu za mwili. Watafika pahali watachoka, lakini muda mwingi wameutumia kwenye kucheza. Na wakitoka watatoka wao kama wao, watahesabu tu viposho vidogo vidogo waliokuwa wakigaiwa. Na naambiwa mwaka huu wamegaiwa $100, sijui kila mchezaji, sijui kama kwa siku au kwa vipi, lakini $100 100. Sasa hiyo haitoshi, lazima tuwajengee future yao. Mtakapowapa viwanja wasichana hawa, pengine wakasaidiwa tofali mbili tatu kusimamisha vijijumba vyao, maisha yao tayari yamejengeka kwa upande mmoja. Huko mbele watahangaika na mengine, lakini hawatahangaika na pakukaa. Wanakuwa hawa watakuwa wanatakiwa kuwa na maisha yao ya faragha, maisha yao wenyewe. Mtu unapata heshima unapokuwa na kijumba chako. Kwa hiyo akiwa na nyumba yake, wedha na mtoto hana, yuko nyumbani kwake.